Naam, karibu tena mtazamaji. Kila mwaka maelfu ya wanafunzi hushindwa sana kujiunga na kidato cha kwanza licha ya kufanya vyema katika shule za msingi. John Mwangi ni muuzaji nguo za mitumba huko Samburu, na licha ya kufanya mtihani wa darasa la 8 na kupata alama 381 na kushindwa kuendeleza kisomo chake kwa kutokana na sababu za ukosefu wa karo. Je, serikali ina sera za kutosha hasa kuwasaidia wanafunzi ambao wako katika hali hii?
John Mwangi, muuzaji wa nguo zilizotumika awali ukipenda mitumba hapa Maralal, Samburu. Usilolijua ni kwamba moyoni ana mazito.
Nilitoka mwaka wa 2001. Nilikuwa nimepita, lakini wazazi wangu hawakuwa na uwezo. Nilikuwa nimepata 382 out of 500.
Hii ni baada ya kubadili tabia na maisha ya kuwa mtoto wa mitaani,
Na nikaona sasa mimi kulingana na uwezo ya mama yangu hakuna mahali sasa naweza pelekwa shule. Nikarudi town tena nikaanza kuhustle katika maisha yangu.
hali ambayo bado inazitia kizingiti jitihada zake za kuyaboresha maisha.
Nilikuwa na tumaini ya kwamba naweza kuwa bank accountant. Ingawaje hata watu wengi huwa wananiuliza huwa naweza aje kumanage biashara zenye niko nazo saa hii, juko na duka kama hizi tano.
Kisa chake Maina kinajirudia kwa maelfu ya wanafunzi nchini wanaoshindwa kuzitimiza ndoto zao, tegemeo lao likiwa ni kwa serikali. Wiki jana wazazi walionyesha kutamaushwa kwao na nyongeza ya karo za sekondari, kinyume na mapendekezo ya jopo la Kilemi Mwiria ya kuweko kwa elimu ya sekondari nafuu na agizo la waziri wa elimu kwamba fedha za maendeleo zisizidi shilingi 2,000 kwa kila shule.
Schools are charging as far as 25,000, 13,000 and 19,000. They are not following their own circulars.
School fees nitapata 100,000 hata kama ninaweka ache. Mi mwenyewe ni mtu wa kuuza kidheri. Hii kidheri itasomesha mtoto?
If schools are issuing all these fee structures with impunity, then we would want the president himself to address the nation and tell us where is the future of the Kenyans.
Hata hivyo, Daktari John Mugo wa Uwezo anasema sera zilizoko katika kutoa msaada wa karo hazina mwelekeo.
Tukiwa na ile model tunaita equity funding model ama targeted model, utakuta kwamba wale watoto ambao kwa kweli hawawezi pata karo wataweza kupata full scholarship kutoka kwa serikali.
Kulingana na Wizara ya Elimu, mwaka huu kiwango cha waliokosa nafasi ya kujiunga na kidato cha kwanza ni takriban asilimia 25, lakini huenda idadi hiyo ni ya juu vikizingatiwa visa kama vya Mwangi.
Tukiangaza mwaka wa 2002 tulikuwa na watoto asilimia 49 ambao walikuwa wanajiunga na shule za upili. Sasa tuseme ni miaka 13 ambayo imepita, tumeweza kuongezea asilimia 25. Kwa hivyo tukiendelea hivi utakuwa ni mwongo moja na zaidi kabla ya tufikie ile ambayo tunaita 100% transition.
Mustakabali wa Mwangi umesalia katika biashara hii, hasa baada ya ndoto yake ya kuwa mhasibu kufifia miaka 14 iliyopita.
Sikuwa natarajia ati ninaweza fanya kazi kama hii ya mtumba, juu mimi nilikuwa kama ni hesabu nilikuwa napita sana.
Washikadau wanasema sera duni na hata kutotekelezwa kwa sera hizo kutaipa nchi hii mtihani mgumu kabla kufikia malengo yake. Lofty Matambo, KTN Leo, elimu na taaluma.